Anamtia nia. Sema Mungu anamtia nia afu anamkasirisha tena. Kesho tukipata nafasi nitakwambia maana yake. Ila Daudi anahesabu watu. Baada ya kuhesabu watu Mungu anachukia. Mungu anachukia, anaagiza malaika, anaanza kupiga watu kwa tauni. Na ndipo Daudi anakutana na nabii wa Mungu, anamwambia, sikiliza Daudi, nenda katoe sadaka. Daudi anapotoa sadaka, malaika anaacha. Halo?
Yes.
Daudi alitoa sadaka baada au kabla? Kabla. Alafu kuna mahali malaika alifika akakwama. Tawaambia ni somo la kesho wakati wa ibada kuu. Ni sababu ya kwa nini yule malaika aliyekuwa anaangamiza, anaua watu kwa tauni, kuna mahali alifika akasimama, hawezi kwenda. Na ndipo Daudi anamkutia. Kwa hiyo huenda na Daudi angeuawa. Kuna kitu alionana nacho pale, na sio kingine, alikutana na sadaka. Tutaiona kesho, sadaka ya Ibrahimu. Kwa hiyo jifunze kushukuru pia. Unaomba tu, hujawahi hata kushukuru. Wewe mwambie tu Mungu asante kwa kuwa umenisikia na utatenda. Mwandikie hata kamemo, weka hapo. Kwa hiyo naomba ile kamati ya maombi muweke hapa boksi la maombi ya shukurani. Mungu tunakushukuru kwa kutusikia wiki nzima. Kwa hiyo hiyo itakuwa sehemu ya kesho. Hatujaweza kumaliza sura yetu, na somo la leo lilikuwa linahitaji muendelezo. Nikaona tutapata wakati mwingine tufanye part 2. Bwana asifiwe. Huenda wakati mkirudi kutoka kwenye masomo wanachuo, na sisi tutakuwa kama kanisa wakati wa lile juma la uwakili, tuombe uzima. Bwana asifiwe. Tukiwa pamoja tutaendelea kuanzia sura ya 6 na kuendelea. I mean fungu la 6. Leo wakati huu wa kufungua Sabato nahitaji tupate tu kisa kidogo kwa ufupi kutoka kitabu hicho hicho, ila tunarudi kidogo sura ya 4. Kuna vijana wawili hapa nahitaji tuwaangalie, na kichwa cha somo kitasema isikilize damu. Wale ambao wanafuatilia mitandaoni wameshaliona hili somo, nimeona ni vema tulijadili. Wewe ukiandika tu mtandaoni, ingia YouTube andika isikilize damu, utakutana na mimi hapo. Bwana asifiwe. Au andika jina langu Pastor Mbogo, utakutana na isikilize damu hapo. Lakini leo nataka tujifunze kwa namna nyingine. Ndivyo somo linavyosema. Hebu tusome wote. Adamu akamjua mkewe. Naanzia fungu la kwanza. Akamjua mkewe Hawa, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Kaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake sehemu na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bwana akamwambia Kaini, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini kamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, fungu la 10, kiini cha somo hiki, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Nukuu hapa, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Ninapenda kafungu haka ka 10 katika lugha hii ya Kiingereza kinasema, and he said, what hast thou Done. The voice of thy brother cries. Tafsiri nyingine nasema I hear the voice, ninasikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Ndiyo maana nikakipa kichwa somo hili kinachosema isikilize nini? Damu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tuko tayari uzungumze na mioyo yetu sasa. Kila mmoja amekuja na kitu fulani ambacho anatamani umguse. Haijalishi tumeletwaje. Kuna mtu ametuambia tu tuende, tumekuja tu ili tufungue Sabato na kadhalika, lakini ili kuja hapa kuna kitu Mungu kimetufanya tuje. Sasa tunaomba kitu hicho kikaguswe na wewe kwa njia ya neno lako. Hata mimi ninakataa kuzungumza na watoto wako, Roho wako akazungumze tu kupitia mimi. Mimi niwe msumari, kisha utundike picha yako. Nakubali kuwa nyuma ya kivuli cha msalaba wako ili wewe ndiye uonekane. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Sina muda wa kukwambia habari ya mwanzo ilivyokuwa kwa sababu muda wetu umekwenda. Ila baada ya dhambi wamefukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Sasa maisha yanaendelea nje ya bustani. Wakazaa watoto. Mtoto wa kwanza Kaini, mtoto wa pili anaitwa Habili. Namzungumzia Adamu na Hawa. Adamu na Eva. Sema na Hawa, hiyo ni shida nyingine. Na wanaume siku hizi wanasema Mungu aliumba Adamu na Hawa, yaani Hawa wengi. Kwa hiyo ndio maana anasema wanaume wanatakiwa waoe wengi, maana Mungu aliumba Adamu na Hawa. Kwa hiyo aliumba Adamu na of course sio Adamu na Eva. Unaposema neno Adamu, maana yake ni mwanaume na mwanamke. Ndio maana yake. Kama unakataa, soma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya kwanza na ya pili. Anasema akawaumba akawaita jina lao Adamu. Mwanaume na mwanamke jina lao Adamu. Na Mungu hajaumba mwanaume na mwanamke. Mna hiyo taarifa? Hajaumba mwanaume na nini? Bwana Mungu hakuumba mwanaume alafu baadaye akaumba mwanamke. Mna hiyo habari? Sasa wale ambao huwa wanakomaa na idara ya wanawake, mimi ndio wanawakamata. Kwamba wanawake ni viumbe dhaifu, udhaifu wao uko wapi? Mwanaume aliumbwa lini? Si siku ya Ijumaa, siku ya sita. Mwanamke aliumbwa lini? Yaani Mungu aliumba, alipomaliza kumuumba Adamu alikuwa amemaliza uumbaji wa wote. Alichokuja kufanya ni kutenganisha. Akamtoa mwanaume kwa nani? Ndio maana Adamu anasema huyu ni nyama katika nyama, ni mifupa katika mifupa. Na mwanaume na mwanamke jina lao ni nani? Sasa hapa nani mkubwa? Mwanaume. Mwanaume ndio mkubwa. Sasa sindani alikuwemo hawa tayari. Hivi wewe hapo ulipo tukikata mguu wako, wewe na mguu wako nani mkubwa? Akili mtu wangu. Nini? Oh, wanawake viumbe dhaifu. Walipi? Walipi? Mbona ndo wanaongoza nchi? Utake usitake, utamuita bitozo ila umenyooka. Ukituma tu muamala. Basi. Kama wangekuwa dhaifu Mungu asingewaita kuwa manabii. Haleluya. Wako manabii, wako waamuzi na kadhalika. Wanawake. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo msijidharau, toeni kabisa kale kakauli kenu tukiwezeshwa tunaweza. Enda huko. Njooni hapa, piga gombo sana hapa. Piga injili kabisa mama hapa. Na mambo yote yaende. Nirudi katika hili. Baada maisha nje ya bustani ya Edeni, hatukuumbwa. Sasa unajua muda wangu ni mchache sana na kuna vitu vya msingi nilikuwa natamani niseme. Kwamba kwa nini mazingira haya ya nje yanatuchosha? Kwa nini tunaumia? Kwa nini unapofiwa unaumia?
Kwa nini mtu anapokusengenya unajisikia vibaya? Kwa nini mbwa akisengenywa hana habari? Nguruwe ananenepa tu na anachukiwa na Wasabato wote, Waislamu wote duniani, lakini mafuta yananona. Wewe ukinani tu kidogo umenyong'onyea. Kwa sababu hii tuliumbwa ili kuwa na furaha. Mioyo yetu haikutengenezewa fakati ya huzuni. Huzuni ni mgeni, anapoingia ni mpya. Ndiyo maana unajisikia vibaya. Ndiyo maana ukitendewa jema unaona yani mwili unasikia yani safi. Ukifiwa ni stranger, haikuandaliwa kuwa hivi. Ndio maana unaumia na kadhalika. Halo, ndio maana yake. Maana yake hatukuumbwa ili kupokea vitu vya kuumiza. Vinapokuja vinakuwa vigeni. Sisi tulitengenezwa kwa ajili ya kufurahi chema sana, kufurahi, kuimba, kutukuza. Na hivyo kwenye hivi vigeni ndio maana vinatuumiza. Sasa maisha nje ya bustani ndiyo hivyo. Adamu na huyu mama wakazaa mtoto wa kwanza akaitwa Kaini. Akasema nimepata mtoto wa kiume kutoka kwa Bwana. Walitegemea Kaini ndiyo atakuwa Yesu. Maana baada ya wao kutenda dhambi, ile Mwanzo 3:15 Mungu anawaambia uzao wako utaponda kichwa. Walitegemea kwamba Kaini ndiye uzao ambao utakuja kumshinda nani? Shetani. Kwa hiyo akafurahi sana. Lakini Kaini akachagua njia nyingine. Ndipo Eva anapewa mtoto mwingine na Adamu, anaitwa Abeli. Oh, akafurahi, akasema sasa huyu mtoto akawa anakuwa, wanasimulia, maana ndivyo ilivyokuwa, wanawasimulia habari za walivyokuwa kwenye bustani, mambo yalivyokuwa yanaenda, namna walivyotoka na ahadi waliopewa ya ukombozi. Kaini akachagua njia yake. Hawa watoto wamekuwa wanafundishwa ibada kwamba tunapokwenda mbele za Mungu tunakwenda na mwanakondoo, ni lazima tuchinje, damu itoke, ili damu hii imwakilishe mwanakondoo wa Mungu ajaye kuondoa dhambi tuliyoileta. Kwa hiyo vitoto vikakuwa vimeshika, wakakuwa wakakuwa, lakini kadri walivyokuwa wanaendelea kukua, Kaini akaanza kuchagua njia yake. Habili akaendelea kuwa mwaminifu. Kila wakati wa ibada atakuja na mwanakondoo, atafanya nini? Kama ambavyo tupo sisi leo, tunakuwa kwenye kanisa moja, tunakuwa kwenye familia moja, lakini kadri tunavyoendelea kupanda viwango fulani, kila mmoja anachukua njia yake. Kadri tunavyoendelea, mmekuwa wote, lakini kila mmoja anachukua njia yake. Wengine wataendelea kuwa watii, wengine wataendelea kuwa waovu. Mmesoma chuo kimoja, lakini kila mmoja ana njia yake. Kadri tunavyopanda viwango vya kiroho, kadri tunavyopanda viwango vya kielimu, kuwa makini usiache njia ya Bwana, maana hiyo ndiyo salama kwako. Vinginevyo utapanda kiwango na unapotea njia. Ni sawa na mtu mmoja aliyetoa mfano ya kwamba ni sawa na mtu anayepanda ghorofa na asijue ghorofa anayoenda kuna nini na nini, hajui ramani. Kwamba amepanda ghorofa ya kwanza, anajua vyumba vikoje, anajua anaenda namba fulani, lakini ghorofa ya pili hajui anaenda wapi, atapotea. Unapopanda hakikisha unapanda ukifuata malengo na mipango ya Mwenyezi Mungu. Sikia hili. Siku moja hawa vijana, ninachomshukuru Mungu, walikuwa wacha Mungu. Bwana asifiwe. Maana walikumbuka kwenda kwenye ibada. Hili ni jambo la kwanza. Mpaka hapa wako sahihi, na ninawapongeza wazazi wao, maana Kaini na Habili wanakumbuka kwenda wapi? Na sio kwenda tu kwenye ibada, wanaenda kwenye ibada na matoleo. Ni vijana, ni watoto na wazazi wao wapo, lakini wanajua kabisa mbele za Mungu lazima niende na nini? Na sadaka ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa kuwa haukuwaua wazazi wangu on the spot walipotenda dhambi, ila umeextend mkono wako wa rehema na neema ukatoa sadaka ya mwana kondoo, kwa huyo sisi tuendelee kuokolewa. Sikiliza, kwa habari ya mambo ya kiroho Na habari ya kazi ya Mungu, sadaka sio kitega uchumi cha kuendesha familia ya mchungaji. Sadaka ni shukrani ya moyo wa dhati wa Mkristo kwa sadaka ya ukombozi ya Yesu Kristo. Usiangalie kwamba kina nani watakula, hawali ya kwako wanakula ya nani? Na ya Mungu hailiwi. Ukila lazima ulipe. Kila mmoja unapokwenda kutafakari sadaka ya kumletea Mungu, tafakari kwanza namna ambavyo umeokolewa. Ni shukurani. Cha kwanza ni shukurani ya ukombozi. Hawa vijana wako sahihi, wakaja kuleta kwenye ibada. Mbili, wanakuja na matoleo, maana hata maandiko yanasema usiende kwa Bwana mikono. Wakafika kwenye matoleo, wakafika kanisani. Haleluya! Walipofika, aina ya sadaka, shida ikaanzia hapo. Wote wakaandaa ibada, wote wakaanza, kila mmoja akaweka, kila mmoja akaomba, lakini Mungu akaikubali sadaka ya mmoja, ya mwingine akaikataa. Mungu, yaani kumbe wewe unakataa sadaka. Hata maombi yapo anayoyakataa. Anasema hata sala zenu zimekuwa ni nini? Taka kabisa. Maana tunaomba kinafiki. Unaomba una dhambi moyoni, hujaungama, unaomba umemchukia mwingine, hutaona majibu mpaka uachie hayo mambo, yaachie, yaachie, ndipo Mungu atafanya. Usitake Mungu afanye unavyotaka wewe, fanya anavyotaka yeye. Sikiliza, Kaini ameenda na mazao, ameona kwamba Mungu si anataka sadaka, sadaka ni sadaka, hata mazao anapeleka. Akachukua mazao akapeleka. Habili ameenda na mwanakondoo na sehemu za nyama zilizonona. Na mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu ilikuwa ni lazima lihusishe agano la damu, maana kuna Kristo atakayekuja kufa. Kwa hiyo aliwaambia, kuanzia leo Adamu, mtakuwa mkichinja mwana kondoo. Ndicho walichokuwa wanafanya hata wana wa Israeli. Mtakapokuja kwa ibada, hakikisheni kuna sadaka ya kuteketeza. Ndiyo maana hata Ibrahimu tunayemsoma, kila anapokwenda mbele za Mungu anaenda na sadaka ya kuteketeza. Chinja mwana kondoo, anafanya nini? Chinja mwana kondoo, anafanya nini? Angalia maombi ambayo manabii walikuwa wanaomba wakitaka Mungu ajibu. Wanaweka madhabahu, weka mwana kondoo juu, ili dhambi ipatanishwe wakati wa Israeli, ili usamehewe dhambi. Ulitakiwa kwenda kuchukua kondoo, unachinja damu. Labda niseme damu ni uhai, si ndio? Katika lugha yetu ya leo. Na sisi tulipotenda dhambi tulitakiwa kulipia. Dhambi inataka tulipe uhai. Yaani wewe hapo unapozini, unapoiba, unapofanya nini, ili ulipie unatakiwa utoe uhai. Sasa sikiliza, cha ajabu na cha kutisha ni hiki. Sheria ambayo imekosea, maana Paulo anasema nisingalijua dhambi pasipokuwa na nini? Yaani kama Mungu asingesema usizini, wala tusingekuwa tunagombana hapa. Usiibe wala. Kwa hiyo kuna kitu kinachofanya ujue hii ni dhambi. Ni nini? Ni sheria. Sasa sisi tuliikosea hii sheria, na hii sheria ni ya nani? Na Mungu ni wa nini? Wa milele. Maana yake na vya kwake vyote ni vya nini? Maana yake hata hii sheria ni ya nini? Kwa hiyo sisi kupitia Adamu tuliikosea sheria ya milele. Tuko wote? Kwa maana hiyo hii sheria ya milele inadai uhai wa milele. Na wewe na mimi hatuna uhai wa nini? Kwa hiyo uhai wetu hauwezi kulipa sheria ya Mungu. Yaani wewe hapo hata ukifa, huo uhai wako hauwezi kukompensate dhambi ulizofanya. Hauwezi. Ndiyo maana Yesu ilibidi yeye mwenyewe ashuke, achukue mwili, maana ndani ya ule mwili kuna uungu, na alipokufa pale msalabani alitoa uhai wa milele. Haleluya! Maana yeye ni Mungu. Kwa hiyo akailipa. Yaani sikiliza, amekosewa yeye na akalipa yeye badala yetu. Si useme amina? Kwa hiyo deni lililipwa. Deni ambalo shetani alilifanya kupitia Adamu ili mimi na wewe, yani ingekuwa hivi, Leo hii mimi na wewe tungekuwa ukifa ni mazima, hakuna tena. Maana yani wewe hii ukifa milele hivyo usijage kutokea tena, ndio utakuwa umelipia. Lakini ashukuriwe Mungu kupitia Yesu Kristo aliyekufa msalabani akalipa. Mimi na wewe leo hata ukifa haufi milele. Unakufa unajua hii kifo ya milele ilishalipiwa, mimi nitafufuka. Ndio maana nawaambiaga watu usiogope kifo, ni cha muda. Yesu anasema ina thamani maiti ya mcha Mungu wangu. Ndiyo maana ya damu ya Yesu. Damu ni uhai. Kwa hiyo walipokuwa wakichinja mnyama wakimtoa uhai, maana yake ule uhai wa mnyama, ile damu iliwakilisha uhai wa huyu mdhambi, na ulitakiwa kuchukua mwanakondoo asiye na kosa, maana Yesu ni mwanakondoo ambaye atakuja asiye na hila, na huyu ndiye aliwakilisha Yesu Kristo. Kila ukitenda dhambi ulitakiwa kuchukua kondoo, unaenda kwa kuhani. Na unapokuja kwa sadaka yoyote ya dhabihu, lazima uje na sadaka. Ndicho ambacho Mungu aliwaambia Kaini na Abeli. Sasa Kaini yeye badala ya kupita kwenye cheni ya mpango wa watu kuokolewa, akaja na maparachichi. Mungu amesema damu ya mwanangu italeta ukombozi na itawakilishwa na damu ya mnyama, ya mwana kondoo. Kaini anasema vyovyote vile bwana, sadaka ni sadaka. Kuna kauli ngumu nilitaka kuisema hapo. Kuna watu ambao wanadharau karama ya wokovu kama Kaini, anafanya anavyotaka yeye. Na achia hapo, nasema hivi, Mungu alisema hivi, damu ya mwana kondoo lete kwenye sadaka hii, ni ishara ya mwana kondoo ajaye. Kaini akaona hapana, akafanya anavyotaka yeye. Sikia, tuna hatari kubwa leo ya Wakristo ambao wako kanisani, wako makanisani, wako kwenye madhehebu mbalimbali, wanaofanya wanavyoona wao, sio kama Mungu anavyosema. Ndiyo maana tuna brands za Wakristo, Wakristo wa kisasa na Wakristo wa kizamani. Tuna Wakristo wa mjini, tuna Wakristo wa kijijini. Kwa sababu sio kubwa, sababu ni ndogo, wanafanya wanavyoona, sio Mungu alivyosema. Njoo leo, mimi niliona. Neno la Mungu linasema hivi, mimi niliona. Leo mimi niliona. Sikiliza, epuka kufanya kama ulivyoona, fanya kama Mungu alivyosema. Standard yako iwe Mungu, maana ndiko tunakokwenda. Nisikilizeni wapendwa, haya maisha tunayoishi hapa tunaandaliwa kuishi mbinguni. Sasa utafaaje kama unaishi unavyotaka wewe? Maana yule ambaye ameiandaa mbingu amesema katika Yohana 14, naenda kuandalia mahali ili nitakapokuwepo nanyi mwepo. Ametoa standard: usizini, usiibe, usishuhudie uongo, uheshimu baba yako na mama yako, uwe mwaminifu, na maneno mengi aliyoyataja kwenye Biblia. Anatutengeneza ili tufae kuwa raia wa mbinguni, lakini sisi tunajiandaa kuishi mbinguni kwa namna tunayotaka sisi. Yaani hujanielewa, ngoja nikusogelee tena. Unafanya unavyotaka, alafu unataka Mungu aendane na wewe. Mungu amesema watakaonitafuta kwa kujinyenyekeza na kuomba nitasikia kutoka mbinguni. Wewe hauombi. Mungu amesema iweni wenye upole, iweni wanyenyekevu, wapendaneni, amri kuu, fanyeni hivi na hivi, utu wema, tunda la Roho na kadhalika. Wewe huna. Unajiandaa kuwa raia wa nchi gani? Ninajiuliza, huenda kuna mbingu watu wameshajiandalia. Ndiyo maana tutateseka kuongea, wana mbingu yao, lakini hii ambayo Mungu ameiandaa haina kukwepa, ni aidha ukubali au uchague. Na ninawatangazieni hivi leo, ni bora ukachagua leo, unaamua kwenda mbinguni au kubaki duniani, kuliko kujibania. Unajibanabana hivi huku unafanya hivi, kanisani unakuja unajinyima kunywa pombe, zina unafanya, hunywi pombe, zina ufanyi, zaka unakula. Yaani sikiliza, Mungu anataka total allegiance.
Kuangalia hakuna, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa na hali kama yako na wakashinda udhaifu kama huo na wamelala kaburini, wanamgoja aje. Hawa watasimama kuhukumu siku ya mwisho. Ukisema Mungu, ulikuwa unaona hali yako siku ile, mimi nisikuvuna ule mwaka, ndio maana kalikuwa kadogo nikala na zaka yako. Anamwambia Ayubu, njoo nisaidie kumhubiri huyu. Sema mama, unaongea nini? Mimi mashamba yangu yalichomwa, yakaibiwa, mifugo ikaibiwa, lakini nilikuwa mwaminifu. Oh Bwana, ni za haki na za kweli hukumu yako. Nyuma geuka moto. Yaani hakutakuwa na maswali. Ndiyo maana maandiko yanasema waovu wote watakiri na kusema ni za haki na za kweli hukumu zako. Yaani sikiliza, hiki kitu ni cha kusikitisha. Itafika saa unaenda mbele za Mungu, una claim, unasema Mungu, ina maana wewe ukuona unanionea tu, mimi natakiwa kuingia mbinguni, yule lecturer alinibana, mimi ningefanyaje? Anakuletea mtu anamwambia huyu nisaidie. Ndiyo maana tutakuwa na miaka 1000 ya kuhukumu. Milenia, miaka 1000 ya hukumu, ya kumuuliza Mungu maswali. Ile ya Mungu, mbona mume wangu simuoni? Unafunuliwa. Mungu, mbona hili linipata? Unafunuliwa. Ila hapa liangalie. Sasa, basi. Sikiliza, kuna wimbo mmoja na upenda unasema, siku moja tu tafunuliwa, siku moja tu taelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tu taelewa. Hebu tuimbe wote, twende. Siku moja tu tafunuliwa, siku moja tu taelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tu taelewa. Bwana asifiwe. Iko siku utaelewa. Usihangaike kutaka kujua. Mungu anapokunyanyua kwenda kwenye kiwango kingine, iko siku utaelewa kwa nini ulipitia huo uchungu. Kuna namna Mungu alikuwa anakunyanyua. Sikiliza, Mungu anataka kiwango kikamilifu. Anakupima to the maximum level. Anakupima katika vipimo vya kufaa kuingia mbinguni, sio vipimo vya wewe kupata kazi. Listen very carefully to me. Mungu hakupimi kwa kipimo cha wewe kufanikiwa kibiashara. Anakupima kwa kipimo cha wewe kuingia mbinguni. Kama ulidhani kipimo cha biashara eti ili wewe utoboe, never. Futa kichwani. Huandaliwi kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaandaliwa kuwa mrithi wa uzima wa milele. Unauliza, kwa nini mimi? Unafiwa, kwa nini mimi? Mimi Mungu, yaani mimi. Yes. Wangapi mmenielewa hata kidogo? Kwamba level ya majaribu unayopitia, level ya mashambulizi ya shetani kwako, sio level ulionayo wewe hivyo unavyodhani, ni level ya mrithi wa uzima wa milele.
Amina.
Ndiyo maana anakomaa, anang'ang'ana, hapambani na wewe kama mwanaTUCASA peke yake, mwanafunzi wa Mkwawa. No! Anapambana na mtu aliye ambaye anaingia mbinguni. Hapambani tu na wewe kama mtu aliyezaliwa na wazazi maskini. No! Ingekuwa ni hivyo, angekuwa ameshamalizana na wewe. Hello. Sikia, jifunze kufanya kama Mungu alivyosema. Maana standard yetu ni kuishi mbinguni. Mwisho wa mambo yote ni sisi kuishi wapi?
Mbinguni.
Kama tutaishi kama tunavyoona sisi, tuna mbingu yetu. Unatoa zaka unavyoona wewe, una mbingu yako. Amesema weka hazina mbinguni, nileteeni zaka kamili kamili.
Akaleta matunda. Matunda ni sadaka ndiyo, lakini kwa hapa ilikuwa ina sadaka ilitakiwa kumwakilisha Mwokozi. Sikilizeni, kama ibada zetu hazitakuwa na mvuto wa lengo la kuokolewa, hazitakuwa na maana. Kama mvuto wetu wa kufanya kazi ya Mungu, ile motivation ya kutenda, kama sio suala la ukombozi, hatutafanya. Yaani ibada yako itakuwa bure kama msukumo wako sio kuokolewa, wokovu wa wengine, wa kwako. Yaani sahau. Viongozi wa kanisa wataongea sana, watapigia mno kelele zaka na sadaka, lakini kama moyoni mwako lengo la zaka na sadaka kama sio ukombozi wa wengine na ukombozi wako, huhisi chochote, huhisi mzigo, unaona ni kawaida tu kuila. Lakini kama ukiwa unaona ni mzigo, hii ni mioyo ya watu ambao wataenda kuhubiriwa, tutafanya effort, tutajenga kanisa, watu watamjua Mungu, watu wataokolewa, tutanunua vitabu, ngoja nipeleke sadaka yangu. Unaungana na damu ya ukombozi. Kama waumini wetu wa Kikristo wataungana na karama ya wokovu, swala la matoleo, swala la kujitoa, swala la kufanya kazi ya Mungu ni chache sana. Na kazi ya Ibilisi ni kukufanya uone unavyoona kama alivyofanya kwa Kaini. Ndio uko sahihi, unaenda kwenye ibada. Hata Kaini alienda kwenye ibada. Wote wako mbele za Mungu. Na ukiwaangalia hauwezi ukajua mioyo, ukiwaangalia kwa nje haujui nani kaleta matunda, nani kaleta. Ni mpaka unapoangalia pale kwenye madhabahu. Hiko ndiko kitu ambacho Mungu anakifanya hapa kwenye sanduku. Huwa amekaa anaangalia. Niliwahi kuambia hivi, ibada, yani tunapokuja, nilisahau tu wiki hii, Mungu anisamehe. Yani hata Jumatano mashemasi, wekeni chombo cha ibada. Haleluya. Matoleo ndiyo ibada, kama ulikuwa hujui. Hivi vingine sijui mahubiri, nyimbo, tunaita ni utangulizi na hitimisho. Huo nawapa mfano wa Yesu. Yesu ameenda hekaluni, amekaa, wanaimba, wanasoma vyuo vya nabii Isaya, anawasikiliza, ha comment. Ilipofika saa ya ibada ya matoleo, maana yanagusa moyo na utayari wa wokovu, Yesu akaanza kuangalia, wa kwanza, wa pili, wa mwisho anakuja mama mmoja mjane na senti 2. Baadaye Yesu anatoa comment, huyu ametoa kuliko wote. Ulisikia anasema hii kwaya imeimba kuliko zote? Maana wanakwaya huwa mnakuja kutuimbia. Sijawahi kuona mahali popote Yesu ameenda akarudi akasifia kwaya. Sio kwamba nyimbo ni mbaya, ni nzuri, zinatuinua, lakini ibada hapa vipi? Unapokuja na kunyoosha mkono wako, Kristo akiangalia anaona moyo wa uaminifu au anaona, maana sio kiwango cha fedha. Shida sio wewe kunyanyuka kuja hapa. Shida, je, kilichoko mkononi kimeunganisha moyo na wokovu? Full stop. Ndicho anachoangalia, sio nani atazira, hayo hayakuhusu. Yeye anachoangalia ni moyo na mkono vinaungana, viko sawa. Alafu anatamka, huyu ametoa kuliko wote. Kaini amesimama kwenye maparachichi yake, Habili amesimama kwenye kondoo wake. Maandiko anasema Mungu akamtakabali Habili. Haleluya. Mungu anaikubali sadaka ya utii. Utii kama Mungu alivyosema. Kama kuna kitu tunapeleza kanisani leo ni utii. Kila mtu ana mapembe kanisani. Mimi wananielewa mimi mambo yangu pale. Mimi hawanigusigusi. Mimi wakinigusa na wanyoosha. Mimi waulize. Sisi pale ndio wenye kanisa. Si ndio wasawa. Muone Yesu kuwa mtii. Full stop. Nishawaambia maarufu kwenye ile kanisa nani? Peke yake. Wewe mbona? Wewe unakufa tunakufikia, tunagonga ugali tunapita hivi.
Tunakula tumesimama ili tuwahi kuondoka. Alafu na unajiita maarufu. Maarufu ni Yesu tu, alikufa akafufuka, yuko mbinguni anaendelea na mambo yake. Na unajiita maarufu na miaka mingapi? Na miaka 70. Hili ndio kanisa tulijenga, hili kanisa wakati tunajenga. Kwa hiyo acha kiburi cha uzima. Haleluya. Sisi ndio sijui nini hapa, mimi nimesali tangu mwaka 73. Kwa hiyo acha kiburi cha elimu. Bwana asifiwe. Unakuta when I was in Germany, nilipokuwa kule Uingereza, lesoni inasema Waebrania na Uingereza wapi na wapi. Nilipokuwa kule nchini, nilipokuwa pale Uturuki, yaani ndio tunaonyeshana hivi. Nikasema mwana nilipokuwa Uingereza, leo Uingereza 3 fungu la 4 inasema kiburi nini jamani? Kiburi cha uzima. Tuwe watii. Haleluya. Kuwa mtii kwa kile Mungu anachosema, fuata. Kaini akawa na kiburi, akaacha kutii. Habili akatii, akakubaliwa. Sikiliza, siri ya kukubaliwa ni utii. Huenda hausikiwi kwa sababu huna utii. Ngoja niwafafanulie kitu kimoja kinaitwa zaka na sadaka. Mungu amesema 10% nirudishie. Si mnajua? Si mnajua zaka hatutoi? Tunarudisha, si ndio? Zaka hutoi, useme na toa zaka moyo. Ile unarudisha, sio yako. Utoi zaka, utoi, ile ni ya Mungu, ndiye amekupa, unamrudishia. Kwa hiyo unaporudisha maana yake umeonyesha utii. Kwa hiyo zaka ni utii kwa kile Mungu alichosema. Tuko wote? Sadaka ni shukrani. Kwa hiyo ukileta zaka ukaacha sadaka, maana yake unasema mimi ni mtii ila shukrani sina. Ndio maana yake. Sasa kuna mtii asiye na shukrani. Yaani huwezi kuwa na utii alafu sio na shukrani, na huwezi kuwa na shukrani kama hauna nini? Full stop. Yaani somo rahisi kabisa na limeeleweka. Mungu awasaidie mkalifanye. Hakuna utii pasipo shukrani na hakuna shukrani pasipo nini? Vyote vinaenda pamoja. Hii hapo unasema Mungu ulisema hiki nimetii, nimefanya. Shukrani, ninakushukuru Mungu kwa kunikomboa, kwa kuniumba na kunipatia hiki. Shukrani inaungana na ukombozi pia. Yaani hapo, endeleeni kuleta zaka na zaka tu. Mimi zaka tu. Sasa shukrani yako iko wapi? Sikia, ndicho anachokifanya Kaini. Anaacha kutii, anaamini mawazo yake. Na ndicho shetani anachokifanya. Akili zetu kashaharibu, alafu anataka usiamini hizo akili. Nikutana na jamaa mmoja punguani kabisa, anasema sasa kwa kilugha cha huko ni kichaa fulani hivi, chizi kabisa. Kule wa huko wataelewa. Nilikuwa napenda kusema sikanisie uko moyo. Yani sasa ni kichaa. Wale walioelewa wameelewa. Yaani anasema ngoja nipumzikako kidogo. Nipumzike. Sasa nikaa najiuliza, huyu ni kichaa. Yaani akili hana, alafu anasema apumzishe akili. Yaani akili zenyewe huna, alafu anasema ngoja nikapumzisha akili kidogo. Na akili zenyewe huna. Sasa una yaani niliingia kwenye mtafaruku kwa kweli. Mungu atusaidie. Haleluya. Sikia, akili zenyewe hizo ambazo eti unazitegemea ndio hizo mbovu kabisa. Alafu na zenyewe unasema eti ngoja nikatafakari kwa zipi? Yaani ngoja niwaambie hiki kitu. Nawachukulia muda wenu lakini mnivumilie. Sikilizeni. Yaani eti hiyo akili yako mbovu. Mbovu hiyo ambayo hatujui ni ya ngapi kutoka kwa Adamu. Hatuelewi ni ya ngapi. Eti leo hii unasimamishana na Mungu. Mungu unajua hii zaka ni kubwa. Yaani eti unajadili na wewe, unatoa hoja kwenye mambo ya Mungu. Eti Mungu hii sabato. Ya wewe iko kichwa kibovu, una uwezo wa kujadiliana na muumbaji kweli wewe? Yaani mwenye akili zote Amekaa akasema pumzika siku ya saba. Amekaa akasema usizini, usiibe, nirudishie sehemu hii. Wewe na hiyo kichwa mbovu eti unaanza kuargue. Yaani hizi group discussion zimetumaliza kwa kweli. Unadhani kila kitu ni discussion? Yaani ni swala la kutokuzini, no discussion. Maana huna uwezo, you are not at that level. Yaani wewe uko kwenye level ya kujadiliana na Mungu kwamba unajua Mungu, ilikuwa bahati mbaya nilijikuta tu niko ghetto. No, umetenda dhambi, shuka chini, omba msamaha. Full stop. Ah, unajua mimi, wewe huna iko kiwango. Habili na ni kawaida. Sikiliza, shetani kufukuzwa kushuka huku duniani. Nenda kasoma Ezekieli 28 na Isaya 14. Anasema nitakiinua kiti changu nifanane na. Kwa hiyo kazi ya kujiinua, kujifikisha, kujifananisha na Mungu, usidhani tu ni kusema mimi nitataka kulingana na Mungu, ni kuwa na maswali na kuhoji kauli za nani. Amesema fanya, nenda kwa imani, sio kwa kuona na kufikiri kwa kichwa chako kibovu. Wengi wamejikuta kwenye njia isiyo sahihi kwa sababu walijikuta wamechagua maamuzi yao. Msikilize Kaini. Kaini anasema hata matunda naleta. Matokeo yake Mungu akakataa sadaka. Halafu Kaini akakunja sura. Mungu anamwambia Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Ukitenda mema si utapata kibali? Ala, kumbe siri ni kutenda ambayo Mungu amefanya nini? Amesema usinune. Sikiliza, Kaini akamkunjia sura nani? Hivi unajua kuna watu wananuna kwa sababu umefanikiwa. Una hiyo habari? Yaani chuki yao wewe na wao ni kwa sababu unasoma, ni kwa sababu unatoboa. Raha yao ni kukuonaga wewe unateseka. Wewe unatembeaga kwa mguu kila siku. Yaani mzee wa mziku, mzee wangu, leo umehamia huku, nina wewe bado, ulikuwa umekaa huku. Nina wewe bado. Kuna watu raha yao ni kukuona unapima viwanja. Siku ukiingia hapa na gari, Freemason amekula hela za kanisa. Yaani Kaini kinachomuudhi ni Habili kukubaliwa na nani? Sasa usiye ushetani huu. Kama huwa unaona unaumia wenzako wakifanikiwa, kimbia kwa Mungu, nenda kaombe samahani. Eti unaona mwenzako amekuja na kanguo kapya, unajisikia vibaya, unakuwa irritated kabisa, unachafukwa. Nenda kaombe msamaha leo. Na ni wengi tu na wafahamu, haongei. Yaani utaona tu siku yako salamu ni fupi, mafurani sasa hivi. Haongei na wewe sana, maana una mkopo wa 48,000 na anajua kabisa wewe ni muuza mapapai. Kwenye hata haijamka. Imemfanyaje? Imemkuni. Huu ni roho ya kishetani. Halo, nenda kaishinde kwa jina la Yesu. Kama unayo ishinde. Wengi tena mama fulani umependeza. Nenda. Ishinde, maana kadri inavyoendelea maana yake wewe unataka uwe juu ya wengine siku zote, na roho ya kujiinua ni ya nani? Mungu. Yesu Kristo alinyenyekea hata chini. Haleluya. Ndio Kaini akachukia, na kinachomchukiza Kaini ni kukubaliwa. Sikia nikwambie, umerogwa, umerushiwa mapepo, ni kwa sababu kuna watu hawataki ufanikiwe. Yaani kuna watu wamekufunga, mambo yako hayaendi, ni kwa sababu ulifaulu form 4. Ni kwa sababu ulifaulu form 6, umeenda chuo kikuu. Ni kwa sababu watoto wako wametoboa, hawakupendi. Anajiona watoto wake ndio wana akili. Ukija hapa, jamani, namshukuru Mungu watoto wangu wamefaulu. Yaani wenyewe wanataka tu kusikia mwanao kapigwa mimba, anavuta bangi. Wewe unasema hey, haya, yani anaona raha. Hii ni dhambi ya Kaini. Na mahali fulani kwenye Biblia Mungu anasema ole wao waliolitenda kosa.
Alipofika kule na wajeshi wake wakateketeza vibaya vibaya, mang'ombe manene manene, mambuzi mazuri wakachukua wakaleta. Mungu akamwambia Samueli, nenda kwa Sauli. Akaenda akamwambia Sauli, umefanya nini? Niliwaambiaje? Akasema, unajua tuliona wale ng'ombe wazuri, tuwachukue tuje tumtolee Bwana sadaka. Ndivyo alivyosema. Kwanza alipoulizwa akasema, umefanya nini? Akasema, hamna chochote. So, akamwambia, mbona ninasikia sauti ya ng'ombe? Unajua tuliona wale ni wazuri, tulichukua kwa ajili ya ibada. Ndivyo Mungu alivyosema. Mungu alisema teketeza. Sikia, mtu mmoja anaitwa Akani mwana wa Zabdi. Mungu amewaambia mkienda Yeriko, chochote mtakachokipata, nyara zote mtakazoteka ni za kwangu. Akani mwana wa Zabdi akaenda akachukua jora akaficha chini ya uvungu. Wana wa Israeli wameenda kupigana Ai, wakapigwa. Waliporudi, Mungu akawaambia kuna mtu kwenu amefanya dhambi, amechukua ya kwangu, amefanya alivyoona yeye. Alipodaka akamwambia umefanya nini? Akasema, unajua kuna joo moja niliona. Unaona? Anasema niliona ni zuri, nikaona nifanye nini? Acha kutembea kwa unavyoona wewe. Nenda kana kwamba, sio kana kwamba, nenda kama alivyosema Mungu. Usiamini mawazo yako kiasi hicho. Sikia, Kaini akachukia. Mungu anamwambia Kaini, ukitenda mema utapata kibali. Sikiliza mpendwa, usichukie, usiumie, usikate tamaa, usione wengine wanapendelewa. Sikiliza, ukitenda mema, ukifanya kwa uaminifu, utafaulu tu. Ukisoma mwanafunzi, ukajituma kwa bidii, utafaulu. Sikiliza, ukijituma, ukaamka asubuhi, unafanya kazi, unajituma, utafanikiwa tu. Sikiliza nikwambie, ukiwa na maombi utakuwa kiroho tu. Sikiliza, ukijituma na kumpenda Mungu utakuwa kiongozi tu, atakunyanyulia karama. Usiwachukie. Ndilo jibu la Mungu kwa Kaini. Anambia Kaini, ukifanya mema utapata kibali, lakini sasa neno lakini huwa linaondoa mengine yote huku nyuma. Akamwambia hivi, usipofanya hivyo dhambi inakunyemelea, nayo inakuotea mlangoni, ila inakupasa uishinde. Sikilizeni hapo, anaambiwa kwa Kaini, usipotenda dhambi inafanya nini? Kumbe ninaposhindwa kutenda jema, ninaposhindwa kujistahimili kufanya jema, usizini, usiibe, ninaposhindwa jambo fulani la kuwa mwema, kupenda ndugu yangu, nikishindwa kuwa mvumilivu, dhambi inaniotea. Sikiliza, ninaposhindwa kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu, dhambi ya wizi inafanya nini? Mungu alishatuambia kumbe usipotenda mema dhambi zinakuotea. Tujifunze kutenda mema kwa jina la Yesu. Nafupisha kisa hiki maana mambo ni mengi. Sikia, anamwambia lakini usipofanya hivyo dhambi inakuotea na inakupasa uishinde. Unaishindaje? Kwa kutenda basi. Dhambi inakuotea, maana nimekuona unalitamaa, hautaki, bado unahoja, unanihoji mimi Mungu. Dhambi inakuotea, imekupasa uishinde. Maandiko yanasema baadaye Mungu akamalizana nao. Kilichofuata ni pointi mbili nimebakiza, nafunga somo la jioni ya leo. Pointi namba 2 ni hii. Kaini akamwambia Habili, twende. Ikifika hapa kwenye hili fungu wanasikitika sana. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende wapi? Na walipofika kule, maandiko anasema akamuinukia, akafanya nini? Mwaminifu wa kwanza kuuawa duniani. Sikia, Kaini hakuweza kumuua Habili mbele za uwepo wa Mungu, na wala asingeweza.
Ili amuue, anamwambia twende wapi? Shetani hawezi kukumaliza ukiwa mbele za Mungu. Ili akumalize, huwa anakutoa kwenye uwepo wa Mungu, anakupeleka wapi? Wengi hapa tukiwauliza dhambi mlizozifanya mlikuwa uwandani. Anajua kabisa ukiwa na maombi mbele za Mungu hapa kanisani, muhudhuria ibada hakuwezi. Ili akumalize, twende uwandani. Usiende kwenye nyanda za shetani, utauawa. Samsoni alitelemkia Timna, alirudi bila macho, na historia yake ikakomea hapo. Mtu mwenye nguvu, lakini alishindwa kucontrol moyo wake. Sikia, usitelemkie uwandani, usiende Timna. Halo, mnanisikia vizuri? Usiende. Maandiko yamesema katika Mithali, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi twende, usiungane, wache. Unajua msela, yani sisi ndio. Nendeni, twende tu mara moja, twende uwandani. Wengi wamefia uwandani. Nikiwa pale University of Arusha mwaka 2012, 2012 na 11, ndio tumeenda kuanzaanza masomo hapo first year. Binti mmoja ndio tumeingia, ilikuwa ni msiba mkubwa sana. Ni binti amekuja kugraduate. Jioni akachukuliwa na boyfriend wake, wazazi wamekuja, ndugu, wakaenda mjini kulewa. Wakati wanarudi, gari ikahama njia, kaingia katikati ya nguzo mbili za transformer. Ilikuwa ni Sabato jioni, kesho yake Jumapili. Vyuo vya Kiadventista tunaanza mahafali Jumatano. Haleluya. Nasherehekea tu, mmevaa majoo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ndio tunahitimisha. Ijumaa jioni binti akafariki. Alienda wapi? Uwandani. Hatujui alikufa ameungama. Sikiliza, acha kujipendekeza kwenye nyanda za shetani. Huwa zinaonekana nzuri, ni tamu, zinavutia, zina manufaa. Acha kwenda huko, maana ili shetani akuangamize ni lazima akupeleke kule. Hivi shetani anaweza kukuletea uzini hapa sasa hivi hapa, eti binti uzini. Sasa jambo la msingi ni hili ambalo nitamaliza nalo ili nisisahau. Habili naye akaenda wapi? Nitakwambia kwa nini alienda. Sikia jambo la pili. Pointi ya pili nimekwambia usiende katika nyanda za nani? Hana jema na wewe na wala hajawahi kukusudia jema. Alimwahidi Adamu na mke wake watafanana na Mungu. Matokeo yake angalia tulivyo. Hamna hata malaika tunayefanana naye. Ile sura ya kikuracho ile na ni Mungu kweli. Lakini waliahidiwa mtafanana na nani? Angalia tulivyo. Kuna watu tunamwangalia sema, tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini hii. Yaani ukijiangalia kwenye kioo wewe mwenyewe unapiga chafya. Acha! Shetani aliwapeleka kwenye uwanda wake. Sikiliza, unadhani uwanda ni viwanja vya zinaa au kwenye bia au marafiki wabaya? Sikiliza, kuna uwanda ambao wengi mnadhani nitausahau. Kuna wengine simu zao walizozishika za mkononi ndiko uwandani. Shetani anawapeleka kwenye uwanda wake, kwenye simu zao. Mungu atusaidie sana. Epuka kwenda uwandani. Unaweza kwenda uwandani akilini kwako. Usiende kwenye uwanda wa shetani, hutarudi mzima. Habili historia yake ilifungwa pale.
Jambo la tatu, Mungu akaja akamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako? Mimi sio mlinzi wa ndugu yako. Sema, mbona ninasikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Hiki ndicho kichwa cha somo kimejengwa hapo leo. Isikilize nini? Anamuuliza Mungu, anamwambia Kaini, mbona nasikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia? Nikajifunza jambo kubwa, kumbe Mungu anasikia. Haleluya! Sikia. Nikaenda kwenye ile mechanism of hearing, namna ya kusikia. Ni wakati najifunza wave nikiwa hivyo ni form 3, form 4. Form 4 wave na frequency. Mambo ya frequency hayo tulijifunza hivi au ni changamoto? Uwe na amani mtu wa Mungu, nisikuvunjie sabato hilo swali. Wala usiteseke. Nilijifunza hivi, kuna mambo ya frequency haya, kuna frequency ambazo masikio yetu hayawezi kuzisikia. Kwa mfano, ili uzisikie ni mpaka kuwe kuna vifaa. Mfano mzuri, zile TV, achana na zile TV za sasa hivi, zile TV zetu zile, si ndio, zenye maendeleo, ulikuwa ukiwasha inaanza wacha, alafu inaleta mchele mchele. Sasa ile sauti ya cha, wataalamu wanasema hivi ndiyo sauti iliyoko hapo juu. Kwa hiyo ili isikike ni lazima hii inase. Mfano mzuri, ukiwasha redio ile chwa, unapotafuta zile sauti zote ziko hapa angani, ila ni mpaka uwe na kifaa chenye uwezo wa kuzinasa na kuzitafsiri, si ndio? Ndipo zinasikika, ila zote ziko hapa. Kwa hiyo ma TV sijui Wasafi, TBC 1, ITV, yote yako hapa, hayo makelele yote yako hapa, ila haya masikio yetu hayawezi kufanya nini? Kuyanasa na kupata hizo frequency. Ni mpaka kifaa maalum. Ndipo nikakonkludi kwamba kumbe sio usichosikia kwamba hakipo, sio kila usichosikia hakipo. Ni kweli wamenyamaza, Adamu na nani hawajui, lakini Mungu anapokuja anasema ninaisikia nini? Sikilizeni nikwambie, sio kweli kwamba Mungu haoni unayoyapitia, anasikia. Anajua kabisa huyu mama amekosa haki zake mahakamani, ni haki ambayo imefunikwa kwenye majarada na karatasi na maneno yale yameandikwa ya wino hayaongei. Mungu anasikia. Sikilizeni niwaambie, wale ambao mmeandika karatasi mkaweka hapa ndani, hazitoi sauti, lakini Mungu ana capacity frequency zake ya kusikia. Mungu anasikia. Wewe ambaye umezalishwa, umetolewa mimba na kutelekezwa na umebeba hatia kubwa moyoni, anasikia. Anasikia hicho kilio kama alisikia damu. Ndio maana nikasema ombi letu leo, Mungu isikilize damu. Sikiliza vilio vya wanaoonewa. Hawezi kusema alitendewa hiana na baba yake, na baba yake mkubwa alilawitiwa utotoni. Hawezi kusema ni hatia aliyoibeba. Anatendewa ukatili na mume wake na mke wake na wazazi wake na rafiki zake. Ni shoga, ana mzigo anahitaji kuutua, ni mabangi amevuta, ni dhambi amefanya, hakuna anayeweza kumsaidia wala haoni mahali pa kumwaga mzigo wake. Mungu anasema ninasikia, ninasikia, ninasikia sauti ya majuto na huzuni na kujikinai na hatia zilizoko kwenye mioyo. Yesu anasema ninasikia. Anamwambia Kaini, ninasikia. Sikiliza wewe ambaye kazi yako ni kuwatendea vibaya wengine, halafu unajifanya kunyamaza. Mungu anasikia. Anajua kabisa, unajua kukopa watu kurudisha hujui, anasikia. Sikilizeni niwaambie, Mungu anasikia. Sio kwamba Mungu hasikii kilio chako, na sio kusikia tu, anaona.
Mungu si alimuona Habili wakati anauawa? Alafu anakuja anamuuliza huyu ndugu yako yuko wapi? Alikuwa anamtaka Kaini akiri dhambi yake aungame. Mungu anapokuuliza leo yuko wapi ndugu yako, sio kweli kwamba anakuuliza eti mshiriki mwenzio yuko wapi. Ni washiriki wangapi ambao tumewarudisha nyuma na sisi leo tumekaa tumeridhika kwa tabia zetu, kwa maneno yetu, kwa mienendo yetu. Wamekaa hawataki kuja kanisani. Mungu anasikia na anauliza, yuko wapi ndugu yako? Yuko wapi mume wako? Mbona umemmaliza kwa maneno mikali, kwa kutokuwa na hekima? Yuko wapi? Yuko wapi mke wako? Mbona umemmaliza kwa kuto kumtunza, kuto kumheshimu? Wako wapi watoto? Sio kwamba hawaoni, anawaona. Mungu anaona. Anaona haki yako ilipo. Nisikilizeni wanafunzi, Mungu anaona haki zako zilipo, namna ambavyo ulikuwa na A ukapewa supplementary, anasema ninazisikia. Anasikia vilio vyenu, anavisikia na anawauliza wale walimu wenu. Nasikiliza, Mungu haachi hivi hivi, lazima walipe. Anamwambia Kaini, sikia, umelaaniwa wewe na ardhi iliyompokea ndugu yako. Mungu analipa. Haleluya! Maana ni Mungu wa kisasi na amesikia. Mungu anasikia. Na ndipo nilipokwenda katika kitabu cha Waebrania nikakutana na fungu la ajabu. Fungu la ajabu sana. La ajabu. Hebu fungua pamoja na mimi. Waebrania 12 fungu la 24. Fungu la ajabu sana. Hili ndilo linanihitimishia somo leo. Of course leo hamna mahali mnapoenda, ni Sabato. Mnisamehe kwa jina la Yesu. Waebrania 12:24 inasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya nani? Haleluya. Yesu mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya nani? Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni purposefully, ilikuwa ni makusudi Kaini ashuke uwandani auawe na ndugu yake ili damu yake izungumze, halafu baadaye ije damu nyingine, haleluya, ambayo hiyo inanena vema kuliko ya nani? Hujanielewa? Ilibidi Habili ashuke uwandani kwa Kaini ndugu yake, auawe na Kaini, halafu damu yake idai. Hujanielewa? Ilibidi Yesu ashuke uwanda wa dunia hii auawe na ndugu zake, alafu damu yake, haleluya, damu yake ikinena, anasema damu inenayo vema kuliko ya nani? Kwa hiyo ilibidi Kristo naye, kumbe Habili alikuwa akimwakilisha Kristo kwamba atashuka duniani katika uwanda wa ndugu zake, watamuua na damu yake itawanenea mema, itawadaia uzima, itawadaia msamaha, itawadaia uponyaji. Ombi langu jioni ya leo, usiende kunena, mwambie Kristo, damu yako ikanene kwa ajili yangu. Nikiongea mimi huenda usinielewe, ila isikilize damu ya Yesu Kristo. Ninapoomba msamaha huenda nikakosa maneno ya kujieleza, damu ya Yesu Kristo ikanene kwa ajili yangu. Hiyo ikinena, Mungu anasikiliza kilio cha mwanaye pale msalabani. Kuna kawimbo kazuri wanakaimba Wapentekosti wengi, na mimi huwa ninakapenda. Kanasema hivi: damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Simama. Damu ya Yesu inanena mema, oh, inanena mema, Inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, damu yake Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu oh, inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu kweli inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu
Inanena mema.
Sikuwahi kuelewa wimbo huu, Bwana asifiwe, mpaka nilipojifunza kisa hii.
Amen.
Nilikuwa naona ni wimbo wa walokole. Baada ya kusoma fungu la Waebrania nikagundua damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Habili.
Amen.
Hiyo ilipodondoka pale chini Kalvari, wanadamu waliona ni matone, lakini mbingu ziliona ni msamaha umeandikwa.
Amen.
Ndiyo kazi ya damu ya Yesu. Isikilize damu ya Yesu. Je, kuna kitu ambacho unahitaji kunene tunapohitimisha juma hili, ambacho umeomba kwa muda mrefu na sasa unasema damu ya Yesu inenayo mema, ninahitaji ninenee. Hii ikanene kwenye biashara yangu, ikanene kwa watoto wangu walioshindikana, ikanene kwenye masomo yangu sugu. Hakuna usugu katika damu hii. Hata yule mfalme niliwaambia, yule askari kipofu, ilirukia kwenye jicho, jicho likapona. Damu ya Yesu ikanene mema. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Yesu Kristo, mjumbe wa Agano Jipya, agano la damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani kuliko damu ya wanyama, kondoo na kadhalika. Hii damu tunaomba ikazungumze kwa ajili yetu. Tumekaa vibaya, tumehusiana vibaya, tumekuwa kama kina Kaini, tunawachukia ndugu zetu. Tumeenda katika nyanza za shetani na tumetendewa vibaya. Kuna madai tunadai na tunaonewa. Kuna vitu tunafanyiwa viovu kama alivyoonewa Habili. Ninakusihi Mungu jioni ya leo, masaa haya matakatifu, damu yako ikazungumze katika sehemu zetu. Ikiwa ni kwenye madai, damu yako ikazungumze. Ikiwa ni kwenye dhambi, damu yako ikazungumze. Ikiwa ni kwa watoto wetu, damu ikazungumze. Kwenye biashara, damu ikanene. Kwenye maisha yetu yote damu inene. Kwenye masomo, damu inene. Wakati wengine wanapakaza maji ya upako, sijui vihilizi na kadhalika, sisi tunaifunika damu yako. Hiyo ukiona Yesu, wewe ulipoiona damu katika miimo ya mlango, Wamisri waliona ni damu ya kawaida, ila wewe uliona pita juu usiue. Ninaomba damu hiyo ikatufunike, ili unapopita kuangamiza waovu na kuwalipiza ubaya, ukute damu katika milango ya moyo wetu, ili unapopita sisi tukabaki salama. Damu yako ikabakize nafsi zetu salama. Asante kwa sababu agano hili la damu uliamua kulifanya wewe Mungu mwenyewe. Haukumtuma malaika, haukumtuma Gabrieli, wala haukumtuma mwakilishi yoyote. Uliamua wewe mwenyewe kuja kulifanya, ili kusudi damu hiyo ikiunganika na uwezo wa kimungu iweze kunena mema katika maisha yetu. Juma zima tumekuwa hapa Yesu, tunakulilia, tunahitimisha kwa kusema damu yako ikanene mema katika maisha yetu. Tunahitimisha kwa kusema vile vilio ambavyo tumekuita na vingine vinaonekana havijajibiwa tangu siku ya kwanza, sasa damu yako ikazungumuze.
Amen.
Kila tulichokuomba Mungu wa mbinguni, kila tulichokulilia ambacho saa zingine tumefarakana na wewe, Tumeomba vibaya Yesu, tumekulalamikia, tumekukejeli katika maombi pasipo kujua. Ninaomba damu yako ikarekebishe maombi hayo, damu yako ikanene, na kila mmoja usiku wa leo akaone muujiza wake, sio muujiza wa